Abuujadawi Online TV. AJ Online TV.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Tukiendelea na tafsiri yetu katika Suratu Ali Imran, bado tutaondokea katika aya nambari 144, 144. Wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Muhammad vyengine isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wamepita kabla yake yeye mitume wengine. Afa immata au qutila, je basi akifa au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, hiyo ndo iwe sababu ya nyinyi kurudi nyuma, mukimbie vita au muukimbie Uislamu kwa sababu mtume amekufa. Waman yanqalib ala aqibaihi, na yeyote mwenye kurudi nyuma ya visigino vyake, yani mwenye kurtadi au kukimbia vita, falan yadhurra Allaha shay'a, hatomdhuru Mwenyezi Mungu na chochote. Wasayajizi llahu shakirin, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa wenye kushukuru. Wenye kushukuru yani ni wale watakaothubutu na kuthibiti kubakia katika imani yao, akiwa mtume yu hai, akiwa amekufa. Aya hii ilisomwa na Sayyiduna Abu Bakri siku alipokufa mtume. Bwana mtume alipougua maradhi yake ya kifo, watu waliposikia habari ya kifo chake hawakuamini, kwa sababu haikupita katika akili zao kwamba siku moja mtume atakufa, japokuwa hili lipo. Ndio maana mtume akasema katika hadithi, ma raaitu yaqinan ashbaha bishakki min almaut, sijauona ukweli unaofanana na shaka kama mauti. Yani mpaka yatokee ndio ala, kumbe alikuwa anaweza kufa, mpaka kitokee kifo. Lakini ukimwona mzima anaongea, anacheka, na utafikiri kama hatokufa, mpaka afe ndio utaliona hilo hasa kidogo, ndio utaliona hilo hasa linatokea katika akili yako na moyo wako. Naam, natoa sauti kidogo, nielekeze kwako. Sasa wakati watu wamepata habari za kifo cha mtume, Saidna Umar kama alichanganyikiwa, Saidna Uthman kama alichanganyikiwa, masahaba wengine kila mmoja alikuwa hajui anachokifanya. Uthman ibn Affan alikuwa anakamatwa mkono hivi kama mtoto, anarudishwa huko. Saidna Umar anasema tu kwamba mtume hajafa, nisisikie mtu anatangaza kifo cha mtume. Kenda zake kwa Mola wake kama vile Musa alivyokuwa anakwenda kwa Mola wake kuongea naye, alafu anarudi. Na Musa alienda akarudi, Bani Israeli walifikiri amekufa, lakini baada ya siku 40 alirudi. Na mtume atarudi kama alivyorudi Nabii Musa, asije mtu akasema mtume kafa. Huku masahaba wanalia, huku wanawake wanapiga kelele wanalia, hawajui wafanye nini kwa kusikia kifo cha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Malik ibn Anas sahaba anasema, sijawahi kuona kiza, mji umezizima wote wa Madina kama siku alipokufa mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr as-Siddiq alikuwa hayupo wakati mtume sallallahu alaihi wasallam kifo chake kinatangazwa. Alikuwa na mkewe mwingine anaishi katika kijiji kinaitwa Sunh. Ilikuwa ni zamu ya mke yule. Aliporudi akaona mambo ni kama hivyo, watu kila mmoja Suqita ala yadayhi. Abu Bakar anampata Umar amewakusanya watu na upanga mkononi. Wallahi ma mata Muhammad innama dhahaba ila rabbi. Sayyidina Umar akamwambia Umar, nisikilize. Umar hasikilizi, anaendelea kuongea. Sayyidina Abu Bakar akaingia ndani ya nyumba ya Mtume, chumbani kwa Bibi Aisha, akaupata mwili wa Mtume umefunikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakufa. Abu Bakar akafungua nguo akamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati anamtizama Mtume akayakinisha Abu Bakar kwamba Mtume amefariki. Akambusu katika kipaji chake cha uso, kisha akasema, laqad tibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah, yani umekuwa mzuri ulivyokuwa hai na umezidi kuwa mzuri ulivyokufa ya Rasulullah. Lan tadhuqa almauta marratain, huwezi kufa mara mbili. Almautu alladhi katabahu Allahu lak, mauti ambayo akaufunika uso wa Mtume na mwili wake. Sasa akatoka nje akawakusanya watu. Wakati walipomuona watu Abu Bakar anataka kuongea nao, wakamwacha Umar wakakimbilia kwa Abu Bakar. Akasema maneno haya ambayo yamesajiliwa katika historia: ala, tambueni, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Kama mtu alikuwa akimwabudu Muhammad katika hii dini, Mungu wake ni Muhammad, fa inna ilahahu qad mat. Kuanzia leo ajue kwamba Mungu wake ameshafariki. Kama mtu akimwabudu Muhammad atambue kwamba Mungu wake amefanyaje? Amefariki, amekufa. Waman kana ya'budu Allaha, lakini kama mtu alikuwa anamwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamutu abadan, atambue Allah hafi milele. Kisha akasema hivi, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a. Aya hii watu walipoisikia wakasema kana kwamba imeshuka sasa hivi, ilikuwa imepotea kabisa katika vichwa vya watu, kwa maana kwamba hii aya inathibitisha kwamba Muhammad anaweza kufa, kwamba na yeye ni mwanadamu na kifo pia kinaweza kikamchukua wakati wowote, ima katika vita au katika hali ya kawaida. Umar alipoisikia anasema kaannahu tanzilu liawali marra, nilipoisikia nilidhani ndio mwanzo inashushwa. Maalumati haya yalikuwa yamenipotea kabisa, nilidhani leo ndo imeshuka aya hii, kumbe imo katika Qur'an. Watu hapo ndio wakajua kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyaje, amefariki. Ikaanza mambo ya maziko na baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikwa. Aya inaendelea inasema, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, ndiyo, na haiwi nafsi kwamba itakufa, yani ma yanbaghi linafsin an tamut, haiwezekani nafsi kufa illa biidhnillah, ila itakufa kwa uwezo na idhni na ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Aya hii inawaambia wale waoga waliotaka kuwakimbiza wenzao katika vita vya jihad, wale ambao hawapendi kuinusuru dini ya Allah kwa kuogopa kufa, inawaambia hivi, kifo kinakuja tu, na haina maana kwamba mtu akiwa katika jihadi huyu ndo atakufa mapema kuliko mtu ambaye yuko nyumbani. Tunaelewana kwamba ile kuwa mstari wa mbele katika jihad Haina maana kwamba wewe utakufa haraka kuliko yule mstari wa nyuma kule kabisa, au alokuwa hakuja kabisa, kwa sababu kifo kinaweza kuja ikiwa uko katika jihadi, ikiwa uko nyumbani, pahala popote. Hamusikii watu wengine wanakufa wamelala, mwingine amekufa anaendesha gari yake, mwingine amekufa anatembea, mwingine amekufa yuko kwenye ATM anataka kutoa hela. Pahala popote unakufa, si lazima uwe vitani wala si lazima uwe pahala gani, popote tunakufa. Na Khalid ibn al-Walid ni shujaa aliyeitwa Saifullah al-Maslul, upanga wa Mwenyezi Mungu. Kwa ushujaa wake katika Uislamu kulijulikana watu wawili walikuwa mashujaa kweli kweli, Khalid ibn al-Walid na Zubair ibn al-Awwam. Hawa walikuwa wanapigana kwa panga mbili, mkono kulia, mkono kushoto, huku na huku walikuwa wanapiga mikono yote miwili. Na hawa walikuwa wanapeleka farasi kwa miguu, huku wamekamata panga, na walikuwa wana ile desturi ya kumzunguka farasi chini ya tumbo lake, yani kutoka katika mgongo farasi anakwenda mbio, yeye anamzunguka hivi kutoka kwenye tumbo lake anakuja juu ya mgongo bila kudondoka. Yani walikuwa mahodari sana. Khalid ibn al-Walid hakuna katika vita alivyoingia akashindwa, lakini alikufa nyumbani, hakufa vitani. Hapa kuna ibra kubwa sana kwa watu wanaofikiria kwamba vitani tu ndo mtu ufa haraka. Unaweza ukapigana miaka yote mpaka ukastaafu, hujauawa, ukaja ukafa kitandani. Na mwenyewe Khalid ibn Walid anasemaje? Anasema, mkitafuta mwili wangu hakuna sehemu isipokuwa kuna kovu, ima ya upanga au ya mkuki au ya ile mikuki mirefu. Lakini leo sakratul mauti yake, leo mimi nimetamani nife vitani wakati wote nipate shahada. Tizameni nakufa kitandani kama anavyokufa ngamia. Mwenyewe anasema, wenzake wanamshuhudia yuko nyumbani, alikufa nyumbani bwana Khalid ibn al-Walid, pamoja na visa vyote vya ushujaa wote na jihadi yote na nini, lakini hakufa vitani. Kwa hiyo wanaambiwa wale watu waoga, wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llahi kitaban muajjala. Kila mmoja ana maandiko yake, wakati wa kufa yakifika hayachelewi wala hayapungui. Haiwi nafsi kwamba itakufa isipokuwa kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Na katika Qur'ani mara nyingine utasikia Allahu yatawaffa al-anfus, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kuzichukua roho. Mara nyingine utasikia qul yatawaffakum malakul maut, malaika wa mauti ndo mwenye kuchukua roho. Mara nyingine utasikia wanaziati gharqa wanashitati nashta, kwamba ni malaika wengine wengine wale wasaidizi. Sasa ni nani hasa anayechukua roho? Ni malaika wa mauti mwenyewe Israeli, au ni wale malaika wasaidizi wake, au ni mwenyewe Allah? Yote ni sahihi, yote ni sahihi. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutoa ruksa kwa malaika wa mauti, na malaika wa mauti yeye ndo ana wasaidizi wake wenye kufanya kazi hii pamoja naye. Kwa hiyo ikiwa Allah ndo mwenye kutoa roho ni sahihi, ikiwa malaika wa mauti ndo mwenye kutoa roho ni sahihi, na maana anaitoa kwa idhni ya nani? Kwa idhni ya Allah. Ikiwa ni malaika wasaidizi ndo wenye kutoa roho ni sahihi, kwa sababu wao wanatoa kwa idhni ya malakul maut, na malakul maut anaitoa kwa idhni ya nani? Ya Allah. Ndio maana imekuja yote katika Quran, Allahu yatawaffa al-anfus, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, na malaika wengine tatawaffahum malaika. Yote imetajwa katika Quran. Kwa hiyo malaika wa mauti ni Israeli, na hayuko peke yake, ana wenzake. Ndio wametajwa wanaziat gharqa wanashitat nashta wasabihat sabha fasabiqati sabqa, malaika wenye kutoa roho za madhalimu na waovu kwa nguvu, na wapo malaika wenye kuzitoa roho za watu wema kwa upole na wepesi. Kwa hiyo anapokuja malaika wa mauti ana muawinin, jopo la malaika wenzake ambao kazi yao ni hiyo tu ya kutoa roho za waja. Kwa hiyo hayuko peke yake, na wanakwenda kwa suratun haila.
Haraka iwezekanavyo. Wakati wako wewe hauwezi kutangulia kwamba ilikuwa afe saa 7:30 lakini amepitisha kidogo, imefika mpaka saa 8 kasorobo. Taimu ile ile ndo Allah anasema kitaban muajjala, ni maandiko yaliyowekewa muda maalum. Sasa je, umri unaongezwa au hauongezwi? Ulama wamekhtalifiana sana juu ya swala hili, lakini wapo waliosema inawezekana katika kitabu chako, maandiko yako uliandikiwa utakufa ukiwa na umri wa miaka 40, lakini Mwenyezi Mungu akakuongezea umri ukafika mpaka miaka 60. Kwa nini? Katika ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hata kuna aya pia inasema yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu, Mwenyezi Mungu anafuta analolitaka na huliacha analolitaka. Yani anaweza akasema mja wangu huyu kwa sababu ya kitu fulani alikuwa na umri wa miaka 40, lakini nitamuongeza itakuwa 50. Yamhu Allahu ma yasha, sababu mwenyewe anafanya anavyotaka. Wa yuthbitu. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man arada, mtu yoyote anayetaka an yubaraka lahu fi umri au yubaraka lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi ajali falyasil rahima. Mtu akitaka kubarikiwa katika riziki yake na akitaka kuongezewa katika muda wake, ajali, kuongezewa katika muda wake, aunge koo yake, aunge kizazi chake. Kama mtu anataka baraka katika riziki, kama mtu anataka ongezo, nyongeza katika umri, aongezewe katika umri, basi awe mzuri kwa mamake au babake, aiunge koo, aufanyie wema. Nasema hili ni moja katika mambo ambayo yanaweza kukusababishia wewe ukabarikiwa katika riziki na umri wako ukawa mrefu. Sasa ulama walipoichambua hadithi wakasema inazidi bil arqam. Waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wasanajzi shakirin. Ndiyo, nafsi haifi isipokuwa kwa ruhusa na idhni ya Mwenyezi Mungu, maandiko yaliyoandikwa. Na yeyote mwenye kutaka malipo ya duniani tutampa, au akitaka malipo ya akhira pia tutampa. Kwa Mungu kuna zote mbili, kuna akhira na kuna dunia. Kwa hiyo wewe ukitaka dunia, Allah anasema tutakupa. Ukitaka akhira tutakupa. Ukitaka yote mawili pia tutafanyaje? Tutakupa. Mwenyewe sasa utaki, unataka lipi? Anawaambia wale ambao walikuwa na tamaa ya mambo ya ngawira na ghanima, kwamba kama kusudio lenu ni dunia, mtapata dunia, lakini hiyo dunia hamuipati mnavyotaka nyinyi, mtapata tunavyotaka sisi, kile sehemu tuliyogawa. Hapa ndo pahala mtu anapaswa kutuliza akili yake katika ugavi wa Mwenyezi Mungu. Katika suratu Bani Israil, man arada al-ajilata, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Man kana yuridu al-ajila, msikilize Allah anasema hivi, mtu mwenye kutaka haraka, haraka maana yake dunia, yani itaondoka haraka. Mwenye kutaka dunia, ajalna lahu fiha, tutampa katika hiyo dunia ma nasha, kiwango tunachotaka sisi. Sisi yani Mwenyezi Mungu. Hapa tulizungumza mara nyingi kwamba Allah akitaka kuzungumza kitu ambacho kina activities kama kushushwa Qur'ani au maandiko au harakati fulani za kidunia, huwa anaileta nuni ya adhama hii, na inna anzalnahu fi lailatul qadr, tumeishusha Qur'ani katika lailatul. Lakini Allah anapotaka kujizungumzia yeye dhati yake mwenyewe, nafsi yake, hasemi inna, Angalia katika sura Taha, innani ana Allah, hakusema innana nahnu Allah, hakika sisi ni Mungu. Hapana, anazungumzia yeye, innani, hakika yangu mimi, ana Allah, mimi ni yule Allah. Umeona hapa tofauti, lakini kwengine utaona inna, sisi. Sasa ikiwa unaona hizi aya ni mutashabihat, zirudishe katika nini? Muhkam. Kwamba mbona Mungu anasema sisi, kwani Mungu ni wangapi? Itakuwa ni mutashabihat hizo zinakuchanganya. Wezirudishe aya hizi katika muhkam. Muhkam utapata kuona qul huwallahu ahad innani ana Allah la ilaha illa ana. Akisema la ilaha illa nahnu, hapana, Allah mmoja tu bwana. Aya muhkam hizo zinakuthibitishia, hizi ndizo zinazokutafsiria ile. Kwa hiyo ile ni literature na balagha. Ulama lugha wanaita na ni nun aljamu, nuni ya wengi, lakini ikizungumzwa na Allah haiitwi nuni ya wengi, inaitwa nuni ya kujifakhirisha, al-azama, nunu al-azama, nuni ya utukufu. Allah anazungumzia utukufu wake. Tunafahamiana? Haya. Kwa hiyo atakayetaka dunia tutafanyaje? Tutampa. Na atakayetaka akhira tutafanyaje? Tutampa. Uchaguo ni lako, nataka akhira, nataka dunia. Waman yuridi thawaba dunya nu'tihi minha, anaitaka malipo, thawaba ni malipo ya duniani, tutampa minha. Angalia neno minha, yani sehemu. Hatumpi kila anachokitaka, baadhi tu ambayo tumemwandikia atayapata. Waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajizi shakirin, na mwenye kutaka malipo ya akhira pia tutampa na tutawalipa wenye kushukuru. Sawa. Wakaayin min nabiyin, na ni mara ngapi kwa mitume waliopita, qatala ma'ahu, alipigana pamoja nao, ribbiyuna kathir, watu wengi katika umma wake, ulama, wanazuoni wenye ikhlasi. Fama wahanu, hawakudhoofika, lima asabahum fi sabilillah, kwa kile kilichowapata katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wama dhaufu, wala hawakupata udhaifu. Ma wahanu, hawakuwa waoga. Lima asabahum, kwa kilichowapata fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wama dhaufu, wala hawakudhoofika. Wamastakanu, wala hawakuwa wanyonge. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yuhibbu sabirina, anawapenda wenye tabia ya kuwa na subra. Allah anamwambia mtume wake hapo, mitume waliopita kabla yako walikuwa na masahaba, tena wanachuoni, ulama mukhlisun, tena walikuwa wengi, walikuwa wakiipigania dini ya Mwenyezi Mungu katika vita mbalimbali. Ni mara ngapi? Ni mara nyingi sana. Ndio neno kaayin, kaayin yani inazungumzia wingi, ni mara ngapi? Yanazungumzia mara nyingi yani, na neno kaayin. Sawa? Katika lugha ya Kiarabu kuna maneno yakizungumzwa yanamaanisha wingi. Hata kam pia kuna kamil khabaria na kam ya kuonyesha kwamba ni mara nyingi kitendo kile kimefanyika. Kwa hiyo hapa kaayin min nabiyin ni mara nyingi sana mitume ambao wamepita. Qatala ma'ahu ribbiyuna, ni mitume wangapi? Ni wengi sana. Kaayin min nabii, ni mitume wangapi? Ni mitume wangapi si suala, yani ni mitume wengi waliopita kabla. Kama vile tunaposema kwa Kiswahili, wangapi bwana wameshapita hapa, yani ni wengi. Ukisema wangapi, maana yake humuulizi yule mtu ni sahihi, siku ngapi zishapita. Umeona, hiyo inaonyesha kwamba kumepita siku nyingi, ndio maana ya kaayin. Na pia unaweza kusema ni siku ngapi kwani zimeshapita.
Hilo hilo likawa ni swali, lakini hilo hilo ikawa sio swali, maana yake unatoa habari tena unaonyesha kwamba ni wingi umepita. Kwa hiyo hata katika lugha yetu ya Kiswahili hayo yanatumika. Tumefahamiana? Ndio kwa wakaayin min nabii, ni mitume wangapi? Qatala ma'ahu, mitume hao walipigana katika safu yake wakiwa ni wanajeshi wake, wako pamoja, wanawapiga Mayahudi, makafiri wanaokuwa wanaikana dini ya Mwenyezi Mungu. Qatala ma'ahu ribbiyun, ribbiyun hapo ndo fa'il, yani mitume waliopita wengi walipigana pamoja nao wakiwemo ribbiyuna. Ribbiyuna ni nani? Ulama. Arabbaniyuna kwa njia nyingine wanaitwa arabani, ni wale wenye kumwabudu sana Mwenyezi Mungu, ndio maana wakaitwa ribbiyuna kathir. Ribbiyuna yani mukhlisuna, wanamwabudu Mwenyezi Mungu, ulama hao walikuwa pamoja na mtume katika vita vingi. Mitume waliopita walishiriki pamoja na watu hao. Wakaayin, na ni mitume wangapi? Min nabiyin, mitume wangapi? Qatala, walipigana, maahu, pamoja na mitume hao au pamoja na mtume huyo, ribbiyuna, wanachuoni, kathirun, tena wengi. Baadhi ya mufassirina wamefasiri ribbiyuna yani jamaat kathir, ni mitume wangapi walipigana pamoja nao? Jamaa wengi. Wametafsiri neno ribbiyuna yani makundi mengi ya watu waliokuwa wamewaamini mitume hao, walikuwa katika saidi yao wao mitume. Fama wahanu, yani majabunu, wana hapo hawakuwa waoga. Bado hizi aya zinasimulia wale watu waliokuwa waoga katika vita, mpaka ikafika pahala wakamwacha mtume wakakimbia, na ni Waislamu. Zote hizi aya zimekuja kuzungumza ile hali halisi ya waliokimbia vitani. Fama wahanu, hao mitume na watu wao huko waliopita hawakuwa waoga. Lima asabahum, kwa kile kilichowapata, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, katika dini yake. Wama dhaufu, wala hawakudhoofika. Wamastakanu, wala hawakupata udhalilifu wowote, idhilali yoyote haikuwasibu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yuhibbu sabirin, anawapenda wenye subra. Mara utasikia Allah anawapenda wenye kumcha, mara anawapenda wenye kufanya ihsani, hapo anawapenda wenye kusubiri, kwa sababu ni miongoni mwa akhlaq za Muislamu subra. Na subra inagawika katika sehemu tatu. Kuna kusubiri juu ya yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu. Hii ni subra ya kwanza. Yaani Mungu amekataza ulevi, amekataza zina, amekataza riba, amekataza haramu, amekataza hivi vitu vyote mwanadamu anavipenda, lakini vimekatazwa. Kwa hiyo kuviacha kwake kunahitaji nini? Subra. Kuna watu wanatajirika na riba, kuna watu wanatajirika kwa ulevi, kuna watu wanapenda zina, kuna watu lakini sasa kuja kuziacha vitu hivi, moyo wako unaona kama umepungukiwa. Do, napata hasara siku hizi bwana, siuzi pombe. Siku hizi bwana sikopeshi tena kwa riba, na hali yangu imekuwa ngumu. Unaona kama umepungukiwa, lakini unatakiwa usubiri, uvumilie. Na hii ndio inaitwa as-sabru ala ma maasiyati llah, kusubiri juu ya maasia, uvumilie. Alafu kuna subra juu ya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, swala, saum, zaka, yote haya yanahitaji subra kuyatenda. Uache mambo yako yote, ufunge duka lako uje msikitini, uache shughuli zako uje msikitini. Sasa hivi umeacha chakula chako nyumbani, unakaa unasaumu. Unaacha shahawa zako, sababu Allah amekukataza katika mchana wa Ramadhani. Inahitaji subra, haihitaji subra? Sasa kuna wengine inawashinda, do, masaa mawili tu hawezi kukaa bila mdomo kuchakua. Na Inahitaji subra. Alafu subra ya tatu, ala aqdari llah, kuvumilia juu ya mambo ambayo Mungu ameyakadiria kwako, kama kupata kilema au maradhi au misiba mbalimbali au matukio yetu ya vifo, ufukara. Mwenyezi Mungu amejalia wewe unatafuta kazi mpaka leo hujaipata, kadari ya Mwenyezi Mungu. Vumilia, kuwa na subra. Umepata mtoto mlemavu, vumilia, kadari ya Allah. Umepata mke mkorofi, vumilia, kadari ya Allah. Umepata mume, dhambi zetu nini? Wa israfana, na israfu zetu. Israfu ni nini? Madhambi tunayajua, lakini israfu ni mtu kufanya kitu zaidi ya kipimo chake, ndio israfu. Umezidi, umeipindukia ule mpaka wa jambo, ndio israfu. Sasa madhambi mengi mtu anapoyafanya huwa ni israfu. Mfano, Mwenyezi Mungu si kila mmoja amempangia riziki yake, lakini ukamwibia mwenzako, huwa unataka nini zaidi ya kile alichokupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika riziki yako. Kwa hiyo hiyo tayari ishakuwa nini? Israfu. Kwa sababu hukutosheka na kile ambacho Allah amekupangia kama riziki yako, unataka tena hata cha mwenzako uchukue wewe. Kwa hiyo umeshaingia katika israfu. Allah amejalia wewe una mke wako, umeshaoa, lakini unamtaka mwanamke mwingine wa zinaa, umeshafanyaje? Israfu, kwa sababu wako unaye. Allah amejalia biashara yako inakwenda, lakini sasa ukataka na kuwadhulumu wengine, tayari umeshaingia. Kwa hiyo kila dhambi utaona unaingia katika israfu, kwa sababu unachupa mipaka zaidi ya pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje? Amekupa. Ndio maana wanasema rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina, ya Rabbi tusamee makosa yetu na israfu yetu katika mambo. Ndio maana katika toba Allah anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu ambao wamefanya israfu juu ya nafsi zao. Ndio dhambi hizo. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah anawasamehe wote madhambi yote, innahu huwal ghafurur rahim. Ighfir lana ya Rabbi, tusamehe dhunubana, makosa yetu, wa israfana fi amrina, na israfu zetu tulizozitenda katika jambo letu. Wathabbit aqdamana, na zitie nguvu nyayo zetu, miguu yetu wakati wa vita, yani tusikimbie. Tathbitul qalbi, yani mtu kustedi akawa strong katika vita, asiwe ni mwenye kukimbia. Ndio wathabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin, na tunusuru juu ya watu waliokufuru, tunusuru juu ya makafiri. Faatahum Allahu thawaba dunya, Mwenyezi Mungu akawapa akawalipa malipo ya duniani. Malipo ya duniani ni yapi? Kama ngawira, ushindi, mali na mambo mengine yanayotaalaki na dunia, hao watu wakapata, ndo thawaba dunia wa husna thawabi al-akhirah, na akawapa mazuri katika malipo ya kesho akhira. Mazuri ni yepi? Pepo yake. Dua zao hizo zikatakabaliwa na Allah. Faatahumullah, Mwenyezi Mungu akawajia, yani akawalipa thawaba dunya, thawabu za dunia, wa husna thawabi al-akhirah, na mazuri katika malipo ya akhira. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yuhibbul muhsinin, anawapenda watu wenye kufanya ihsani. Sawa. Ya ayuha alladhina amanu in tuti'u fariqa, In tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Balillahu mawlakum wa huwa khairun nasirin. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billah ma lam yunazzil bihi sultana wa ma'wahum an-nar wa bi'sa mathwa adh-dhalimin. Walaqad sadaqakum Allahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idhnihi hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa 'asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu dhu fadlin adhim. Sawa. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, in tuti'u alladhina kafaru, mkiwatii waliokufuru, yaruddukum, watakurudisheni, ala aqabikum, nyuma, mkaacha dini yenu, mtarudi nyuma ya visigino vyenu, kwa maana mtarudi nyuma ya dini yenu. Fatanqalibu khasirina, na mtarudi mkiwa mmepata hasara. Hawa wanaambia Waislamu wale ambao walitaka kuwasikiliza makafiri munafiki, wakawaambia mwana, tusipigane, tunapigania nini? Mnaenda kuuawa bure huko, njoni. Tumepita pale idhamma taifatani minkum an tafshala, yale makundi yalipokaribia kufeli, wanataka kuwasikiliza wale. Allah anawaambia in tuti'u alladhina kafaru, wanafiki ni makafiri, mkiwatii waliokufuru, yaruddukum, watakurudisheni, ala aqabikum, nyuma ya vizingino vyenu, fatanqalibu khasirin, mtakuwa watu mliopata hasara. Msiwafanye hao ndio watu wenye kuwanusuru, wala msiwafanye ndio viongozi wenu hao. Ndio anasema balillahu maulakum, bali Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuwanusuru. Maula ni nasirukum, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutawala mambo yenu, na mfanyeni yeye ndio nasirukum, aliye na nusra. Hao watu kama nyinyi hawawezi kuwanusuru na kitu chochote. Sawa. Balillahu maulakum, bali Mwenyezi Mungu ndo nasirukum, ndo mwenye kutawala mambo yenu, ndo rafiki yenu, ndo kiongozi anayetaka kusikilizwa. Maulakum wa balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin, ndio na yeye ni mbora wa kuwanusuru watu. Ukitaka nusra tafuta kwa nani? Kwa Allah. Mtegemee nani? Allah. Muombe nani? Allah. Kila kitu rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku, tutatia katika nyoyo za makafiri hofu kwa sababu ya ushirikina walioutenda. Na hofu ni jeshi miongoni mwa wanajeshi wa Allah. Ndani ya vita Mwenyezi Mungu huwa anatia hofu kwa wale washirikina. Unajua, unawezekana ukawa una AK47 lakini ukamkimbia mtu amekamata jiwe. Nini kama si hofu? Unakimbia, wanakukimbiza kwa mawe na wewe una silaha unakimbia nayo. Zote hizi ni hofu. Hofu ni mwanajeshi mkubwa sana. Sasa Allah anasema sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b. Siku yoyote Waislamu wakiwa Waislamu kweli watakuwa juu tu kama aya zilivyotangulia, wa antumul a'laun. Lakini Waislamu wakiwa sawa na wasiokuwa Waislamu, sasa hapo itategemea kila mmoja silaha zake namna zilivyo. Zikiwa za makafiri ni nzito kuliko zenu, mtapigwa, kwa sababu nyinyi mmekosa kitu kimoja muhimu sana, imani haipo.
Ndio mafunzo anayopewa hapa Waislamu katika vita vya Uhud. Ndio maana Saidina Omar alikuwa akiwaambia, msiwe na wasiwasi, mnakwenda katika jihad, mnakwenda katika vita, mtashinda tu maadamu nyinyi mmewashinda makafiri kwa imani zenu na ucha Mungu. Lakini mtakapokuwa sawa, sasa itadipendi silaha. Kama nyinyi mnazo kali kuliko zao, mtawapiga, lakini wao wanazo kali kuliko zenu, kwa sababu mmekuwa sawa katika ubinadamu nyote. Hawa ni makafiri, hawana imani, na nyinyi hamuna chembe ya imani. Lakini wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kwa hiyo sisi maadamu tuko pamoja nanyi Waislamu, sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'b, tutatia hofu katika nyoyo za makafiri. Bima ashraku, kwa jinsi walikuwa wameshiriki kumshirikisha Mwenyezi Mungu billah ma lam yunazzil bihi sultana, tena wameshirikisha kwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu hakuteremsha hoja yoyote, ni mambo ambayo wameyabuni wenyewe. Wanaabudia mizimu, wanaabudia masanamu, wanaabudia mitende, wengine huabudu miungu walioitengeza wenyewe kwa mikono yao. Na mara nyingine mtu huenda kiwandani kwenda kutafuta Mungu, akamwambia subiri dakika 5, Mungu wako sasa hivi atakuwa tayari. Ukaona mtu kafunga tai yake anasubiri Mungu wake, na yule Mungu amekanyagwa baina ya vidole vya miguu, anachongwa sasa hivi pua na jicho na masikio. Ukiuliza jamaa anasubiri Mungu wake pale. Kwa hiyo kipindi kile ambacho Mungu hajawa tayari, akiwa na shida sijui ataelekea wapi. Unaona hizi akili za wanadamu. Sayyidina Umar siku nyingine alikuwa analia sana, ghafla watu wanamshtukiza, mbona unalia? Alafu inapita siku anacheka. Vitu viwili vinatokezea katika maisha yake, mara atalia sana mpaka watashtuka walio pembeni, na siku nyingine anacheka sana. Akaulizwa kwa nini, akasema kule kucheka kule kulia kuna mambo na kuna sababu zake. Ama kilio, nakumbuka nilipokuwa katika ujahilia, Waarabu walikuwa wana tabia ya kuwazika watoto wa kike wakiwa hai. Nasema mimi niliruzukiwa mtoto wa kike, sasa nikawa sina raha, natafuta nafasi ya kummaliza sipati. Mamake anamficha ficha kile kitoto, kila kikikua ndo mimi nazidi kukitafutia sehemu ya kukimaliza. Mpaka siku moja kikawa kimeshakuwa kibinti hivi miaka 10, 12, nikamwambia mamake nataka nimchukue nimpeleke kwa wajomba zake akawaone. Amemchukua, nasema nikaenda naye sehemu nikachimba shimo kwa ajili ya kumfukia akiwa hai. Sasa wakati nachimba shimo, ile michanga inanirukia katika uso, basi kile kitoto kinanipangusa ile michanga na baba anachafuka. Kumbe shimo ni kwa ajili yake, maskini hajui. Baadaye amemfukia mtoto, amemzika. Anasema nikikumbuka nalia sana. Haya tulikuwa tunayafanya, tulikuwa tuko wapi kiimani? Lakini pia nacheka kwa sababu nilikuwa siku moja na Mungu nimemtia mkobani mfukoni, Mungu wangu atende. Sasa nilifika pahala nikasaka wanyama sijapata, njaa ikanipata, nikamtoa Mungu, nikamwambia nipe chakula Mungu wangu, sasa hivi nimefika pahala nahitaji kula, nitende ile. Mara tatu mara nne hajanipa kitu, nikamwambia Mungu, usiponipa kula sasa nitakula wewe, maana wewe mzima nitende. Basi nikakata mkono, nikakata wa pili, nikakata mguu, kisanamu umekitengeza kwa tende. Anasema nirudi nyumbani bila Mungu, nimemmaliza huko huko. Sasa nacheka kwamba mimi nilikuwa ninaabudia vitu kama hivi jamani, kama pazia kubwa ilikuwa. Kwa hiyo hawa watu wanaabudia masanamu, ng'ombe, mizimu, vitu aina mbalimbali. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa. Naam. Ma lam yunazzil bihi sultana, hivi vitu vyote havina hoja yoyote, haingia akilini kwa mwanadamu akaabudie miti. Sababu vitu vyote hivi vinakutumikia wewe, wewe ndo bosi mwanadamu. Ng'ombe wanakutumikia wewe, mbuzi wanakutumikia wewe, upepo unakutumikia wewe, ili wewe umtumikie nani? Aliyeumba hivi vitu, Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo jamad vinatumikia hayawan, hayawan anatumikia mwanadamu, mwanadamu anamtumikia Rabbul Izza jalla jalaluhu. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b, tutatia. Ndio unaona ile neno nuni ile imetajwa sanulqi, hakusema saulqi, sanulqi, tutatia. Kitendo hicho hakikunasibishwa katika dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru, tutafanya kitendo cha kutia katika nyoyo za watu ru'ba bima ashraku billah ma lam yunazzil bihi sultana wa ma'wahum an-nar, na mashukio yao hao washirikina ni motoni. Wa bi'sa mathwa dhalimin, ndio na ni pahala pabaya sana pa kushukia hapo kwa mashukio ya watu waliodhulumu nafsi zao kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Walaqad sadaqakumullahu wa'dahu, sawa. Na hakika Mwenyezi Mungu amesadikisha ahadi yake kwenu, yani ameifanya kweli, ameitimiza ahadi yake aliyokuahidini kwamba mtashinda tu pahala popote kama mna imani. Walaqad sadaqakumullahu wa'dahu, amekwisha kusadikisha Mwenyezi Mungu ahadi yake kwenu. Idh tahusunahum biidhni, idh tahusunahum, wakati mlipokuwa mnawafyeka mnawamaliza makafiri kwa uwezo wa Allah, mlikuwa mshaanza kupata ile ahadi ya Mungu inaanza kutekelezwa ya ushindi, kwa sababu mwanzo wa vita vya Uhud Waislamu waliwamaliza wale wabebaji bendera mpaka 9, kila anayebeba anamaliza. Tulizungumza hapa katika vita vya Uhud, Bani Abdiddar, watu wengine walikuja wakabeba bendera, akibeba huyu anapigwa, akibeba huyu anapigwa, mpaka wakamalizwa, mpaka wakaua watu 18. Vita hivyo vikaonekana ushindi ni kwa Waislamu. Kwa hiyo Allah anasema alikuwa Mwenyezi Mungu ameshaanza kutimiza ahadi yake kwenu. Walaqad sadaqakum Allahu wa'dahu idh tahussunahum biidhni hatta idha fashiltum, ushindi mlikuwa ni jirani yenu mpaka pale mlipoanza kufeli. Ina maana mkianza kufeli kwa kutotimiza matakwa na amri za Mwenyezi Mungu, sasa na nyinyi mtaanza kupata dosari katika mambo yenu. Hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amr, mpaka mlipofeli na mkazozana mkagombana juu ya jambo la ngawira. Wengine wanasema msishuke, wengine wanasema tushukeni, vita vimemalizika. Picha yote hii Mwenyezi Mungu anaizungumza imetokea katika vita vya Uhud. Hatta idha fashiltum watanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, na mkaasi baada ya Mwenyezi Mungu kukuonyesheni kile mnachokipenda, mali, ngawira, ngamia, mikuki, mishale, panga. Kila mmoja anaona wenzake wanaokota wanachukua tu, yeye hayupo katika uwanja, watu wakashuka pale. Hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Sasa sikiliza, Allah anafichua, minkum man yuridu dunya, wamo miongoni mwenu wanaotaka dunia, wa minkum man yuridu al-akhirah, na wapo miongoni mwenu wanaotaka akhira. Masahaba wanasema subhanallah, tulikuwa tunakwenda katika vita, alikuwa hatujui kama kuna baadhi ya wapiganaji lengo lao ni dunia, mpaka Allah alipofichua. Kwa hiyo unaweza ukaona watu kila mmoja anaimba wimbo ule ule, lakini kumbe nia zao tofauti na malengo yao tofauti. Kuna watu kila mmoja ana malengo yake hapo, wapo wa kweli na wapo wengine waongo humo humo, wanapatiliza tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kujua nia za watu. Wewe usiwahukumu, wewe usema fulani muongo, fulani muongo, si hatujui. Naam, ndio masahaba hapa sasa wanafichuliwa, waliopigana vita hapo wanaambiwa ukweli wao. Faminkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, wamo wanaoitaka dunia humo na wamo wanaoitaka akhira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, kisha ushindi huo akauondoa katika upande wenu Mwenyezi Mungu ili apate kukupeni mtihani, kukuonjeni. Walaqad afa ankum, lakini Mungu amekwisha kukusameheni nyote mliofanya makosa haya. Angalia hapo hapo Allah anawasamehe. Mliokimbia hapo mmesamehewa, mlioshuka pale katika jabali mmesamehewa, mlioasi amri ya mtume mmesamehewa. Walaqad afa ankum.
Wallahu dhu fadli, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila nyingi, ala almu'minin, kwa waumini. Sawa, inshallah tufikie hapo leo, na hizi aya za Uhud bado
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.